Bado tupo kwenye E-News na story nyingine kutoka pande za Bongo inamhusisha Mchizi Mox ambaye amemzungumzia Mbwana Samatta kwa kutoa shavu. Tunafahamu kwamba jamaa ni mchezaji ambaye anazungumziwa katika engo ya kusaidia vijana wengi, ni kupush sanaa ya Tanzania haswa kwenye muziki pamoja na sehemu tofauti tofauti ambazo maybe hatujapata nafasi ya kuzifahamu kwa sababu ambao wamesaidiwa hawajazungumzia. Lakini Mchizi Mox kupitia E-News amezungumza na kusema kwamba Mbwana Samatta alilipia video yake ya miaka 4 iliyopita kwa sababu alikuwa anaamini kwenye talent ambayo yuko nayo Mchizi Mox, lakini pia hakutaka kuona Mchizi anakosa yani fund ya kufanya video kwa sababu yeye yupo. Tunafahamu kwamba Samatta bwana kutoka Tanzania ni mchezaji ambaye inasemekana alipo hela nyingi zaidi kwenye ligi ambayo anaipiga kule. So akamboost mshikaji na mshikaji akaingia location akafanya video ikatoka, ikawa ni single fulani hivi ambayo ilizungumziwa sana mtaani kipindi kile. Hey man, anashukuru kwa kile ambacho Mchizi alikifanya, lakini pia kuhamasisha na wengine ambao wana uwezo wa kusaidia watu waweze kuwasaidia kama jinsi ambavyo Mbwana Samatta anafanya. Das Mchizi Mox kwenye E-News.
Kitu na boxi, muziki na moxi, muziki na moxi, nikabaridi na koti, bunduki na posti, komedi na joti, ama mavurugu na mafidi fosi. Miaka 4 nyuma, 5 nyuma, Mbwana Samatta alikuwa anacheza TP Mazembe, si ndio? Sasa yeye ndo alilipia hii video yangu ya mwisho.
Bwana Samatta.
Yeah man.
Kwa nini Bwana Samatta meneja wako alikuwa kipindi hicho mshikaji tu love, au ni mwamba ambaye una roll naye mtaa mmoja ndio maana akasema Mox mimi sikuachi hivi hivi na kutunuku video moja?
Mwanangu, mshikaji wangu sana, mshikaji wangu sana, naye aliona hivyo tu kimya, mbona hivyo anko? Mimi naye watu naitana maanko, anko. Anko vipi kimya nini? Nikamwambia mishikasi tu hapa na pale hivi na nini. E bwana, mpiga chupa madude yapo, madude yapo nini? Basi na usiwe tufanye chupa moja. Kwa hiyo nikamwambia yeye tu. Kwa hiyo akaniambia basi nisikilizie, mwisho wa mwezi huu hapa huu kibunda kikiingia mimi nitakuchezeshea. Kweli mwisho wa mwezi ulipofika akanipigia simu, akaomba kodi zangu za Western Union, bwana kitambulisho chako nini nini nini. Baada ya siku moja kibunda kikaingia, nikakikusanya nikaenda kufanya kile alichokihitaji. Kwa na hiyo ngoma wewe inaitwa Piga Makofi. Hiyo ngoma Piga Makofi ukiiona mwisho wa video kabisa nasema kwenye 18 zangu siwezi kukuacha. Nafanyaga kama anavyofanyaga Mbwana Samatta.
Bwana, unataka kuniambia huyu mwamba sio kwamba labda alikuwepo Dar es Salaam, aliona hustling, aliona Moxie physical kwamba anahitaji video, alikuwa nje ya nchi lakini bado still aliweza mkafanya mawasiliano na akatia mpunga bila hata wewe kumwomba.
Ya, alitia mpunga bila mimi kumuomba. Love yake tu na mimi na anavyopenda, anapenda muziki wangu, unajua ni mtu ambaye anapenda sana muziki wangu, anapenda kuniona kazini. Mimi naelewa, akaona ngoja mimi nisimame hili. Lakini sikuwa nafanya kwa kipindi hicho kwa sababu nilikuwa na run vitu vingine. Kwa hiyo nilifanya hivyo afu nikajikuta pia vile vitu ambavyo nilikuwa nakimbizana navyo vimenibana tena vikanikuta, nikaona ngoja nivipe muda vile vitu ambavyo nimevianzisha vipya. Naam.
Sema hizi stories za Mbwana Samatta kuwasaidia wamba ni nyingi sana. Unadhani kwa nini Mbwana amekuwa mtu wa kujitolea na mara mwisho unasikia kuna mshahara wake aliochukua wote akatia timu yake mtaani kwao alikotokea? Kwa nini mwamba amekuwa na hizi stories za yeye kusaidia watu na anaonekana yupo karibu zaidi na vijana wa taifa lake?
Moyo wake wa kusaidia ndo mafanikio yake. Na yeye ameshaliona hilo. Umeshanielewa? Toa ili upate. Mbwana janki fulani ametoka kwenye maisha ya kikawaida sana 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 sana, lakini ana moyo wa upendo, ana moyo wa kusaidia na anaona kabisa hichi nilicho nacho mimi kinaweza kuwasaidia watu wengine, basi huwa anafanya hivyo. Jamaa ana love, jamani yuko real na nchi yake, yuko real na wananchi wa nchi yake pia, na yuko real na anapenda watu wenye vipaji waweze kuvitumia vipaji vyao vizuri. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.